Salimu kwa jina la Yesu. Nataka kukutakia usiku wa baraka, usiku wa neema na matokeo ya Mungu. Hata hivyo, nikupe neno la faraja la kukutia moyo, maana kinachotawala mawazo ya watu wengi na jamii kwa wakati huu tulio nao sasa mgumu nchini na ulimwengu mzima ni hofu. Lakini hata hivyo, nataka nikupe ahadi kwamba Mungu ni mwaminifu hata wakati huu tunapopitia hali hii. Jehova ni mwaminifu na ahadi zake ni za milele. Nakupa mambo machache ambayo itakutia moyo kushinda uoga. Uoga ni silaha kali shetani anatumia, na napenda kutuhakikishia kwamba hatutaishi, hatutafanikiwa na hali yetu haitakuwa kama ilivyokuwa. Bwana anatuongoza katika neno lake, njia moja ya kushinda aina hiyo ya hofu, moja kwa kadiri ya maandiko ni maombi, prayer. Kwa kadiri ya Jacob au Yakobo 5:16, the Bible is very clear, for it says, the effective fervent prayer of a righteous man availeth much. Kutokana na maneno hayo, ningependa kutia moyo wako usiku wa leo kwamba your prayer is key in overcoming fear. All manner of fear. Don't care what will happen tomorrow, but I would want to encourage you this night, even the days thereafter, tomorrow and the days that will follow, just take time to pray. Because the Bible says the prayer of a righteous man, and I want to believe you're one of the righteous men and women of God whom I'm speaking to this hour. So pray, and God will give you strength, God will give you victory in Jesus' name. Jambo la pili ambalo linafuata ni kuabudu, worship. Kuabudu ni kutambua ukuu na mamlaka na nguvu za Mungu. Hata sasa mahali ambako uko na mimi niko na kila mmoja wako, tutakiwa kujua kwamba hatuna mwingine anayestahili kuabudiwa. Ulimwengu sasa umewekwa kiwango ambacho zote tuko sawa, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, zote tuko sawa. Nchi tunazoziita zilizoendelea zenye uwezo, nimeshangaa kuona juzi katika picha hizi za social media kwamba hata kule Europa fedha imekuwa bure, imetupwa barabarani kwa sababu watu wanakufa kwa hata wakiwa na pesa, wakiwa na maisha ya juu, wakiwa na hali gani, hospitali zimeshindwa. Nataka kusema nini? Mungu anatunenea wakati wa sasa kwamba yeye ndiye Mungu juu ya fedha, juu ya mali na juu ya chochote ambacho kinachofanyika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo kama kunaye anayestahili kuabudiwa, is our God. We need to worship him at this very hour, today, tomorrow, because he's the one who is worthy of our worship. Irrespective of the status we are in today, remember, let me just take you to Acts 16:25, where the Bible says Paul and Silas, they were in prison, they were in pains, they were tied up, because of just reaching out to the unsaved with the message of salvation and delivering one young girl who was bound with a familiar spirit. And as the Bible says, these people, while they were in prison, well, they didn't complain. Also, they had wounds that were inflicted in them, they had pains and all that, but instead, they worshipped God. They said, God, beside the situation we are in today, Jehovah, you are alive. Let me read to you this evening in Jesus' name that besides what we are going through as a nation, as churches, as families, as individuals, let's worship God. Let's tell him that God, you are faithful, God, you are righteous, and there is none like unto thee. And let me tell you, in our worship, as we continue worshiping God and recognizing his authority and power over human being, over everything that we are doing today, Jehovah God will open doors of deliverance. He will deliver us, even for the situation we are in today, in Jesus' precious name. So my friends, this hour as we go to bed, or even before we go to bed, another very important point that we want to bring across, kwa sababu tumeongea juu ya maombi, juu ya kuworship. The other thing ambayo tuna shida hofu naye ni kujua ukweli, knowing the truth. And we know the truth from the word of God. And this is what Jesus said in John 8:31, that you will know the truth, and the truth will set you free.
Hata maisha haya tunayoishi kwa sasa na hali ambayo tunaipitia, ulimwengu wetu umechanganyikiwa, wasomi wamechanganyikiwa, wote wamechanganyikiwa. Lakini katika neno la Mungu hapo ndipo pana ukweli. Ndipo Bwana anasema siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Hii hali ambayo tunaiona, mapigo ya COVID-19 na zingine nzige na matokeo mengine, these are all recorded in the Bible as signs of the last days. And not only that, they are also signs of judgment. When nations, all people disobey God, Mungu ataachilia hukumu kwao. Kwa hivyo tukiujua ukweli, ukweli utatuweka huru kwa njia hii, tutamtafuta Mungu. Kama ni toba, tutatubu. And this is what we are doing today. And I'm urging everybody everywhere to seek God, kuomba, kutubu, because hii ndio njia moja ya sisi kushinda uovu, na Mungu atuondolee na atuletee baraka kwa jina la Bwana Yesu. Isitoshe pia shetani anapoleta majaribu ya aina zingine, kwa kadiri ya maandiko tutamshinda na neno. Maana even when Jesus was tempted by the devil, the Bible says he told Satan, it is written. You know, when you know the word of God, even in such times, hautakuwa confused. Utamwambia shetani imeandikwa, na Biblia inasema, na kama kuna vitu havitabadilika, neno la Bwana halitabadilika. Ninataka kukutakia baraka, nataka kukutakia neema ya Bwana, ujue ukweli. Go back to the Bible, that is where you get the whole truth. At times we are confused. Hata saa ingine tunaposikiliza matangazo, tunapoona matangazo ya TV every day, the update ya wale victims, the update ya kile kinachoendelea ulimwengu, mara ingine inachochanganya. Na si vibaya kujua, lakini above knowing that all the truth is in God's word, na najua Bwana atatuwezesha. Tukishajua ukweli, hatutakuwa watumwa, tutaendelea kumjua Mungu. Ya mwisho, ile karibu ya mwisho nasema ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Because when you receive power katika udhaifu, Mungu atasimama. Mungu atasimama pamoja nawe. So besides what we are going through, brethren, let us ask God that we need the Holy Ghost, because the Holy Ghost will give us insights on what you're supposed to do, on the direction you're supposed to take. And not only that, he will console our hearts. Some of the questions that we have tonight, we do not have answers. But when we are full of the Holy Ghost and led of him, he will give us the direction and the way out of this. May the Lord Jesus, through his word, fill you with the Holy Ghost tonight in Jesus' precious name. And the last one I would want to just tell you, because I cannot finish everything, because I don't, with the time we'll be talking and talking. But finally, in Ephesians 6:10 to 13, the Bible says, finally, brethren, be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Take the full armor of God, so that you may be able to resist the devil, to be able to quench all the fiery darts of the evil one. So when we take the full armor of God, will not be, you know, we'll be able to stand, we'll be able to fight back, we'll be able to stand firm, because as the Bible, Paul talks about the weapons that you're supposed to take. One of them is the word of God. As I've already said, you need to know the truth. You need to have faith in God. Yeah, okay. Na zile zingine kama vile Biblia inavyoendelea kueleza. Kwa hivyo nakuambia na kuomba usiku wa leo, go to Ephesians 6:10 down to 18, na Mungu akuelekeze, upokee na umwambie Bwana, ninataka silaha hizi nifanye kazi na ziwe pamoja nami, ndio nishinde wakati huu wa giza. Usiku wa leo nataka nikuombee na nikutakie neema, nikutakie baraka, usimame, ushinde hofu kwa jina la Yesu. Naomba nami sasa. Baba, kwa jina la Yesu, ninamkabidhi mpendwa mtumishi wako anayesikiliza na anayenitazama usiku wa leo. Ninamwombea kushinda hofu iliyotukalia sasa katika ulimwengu wetu. Jamii zingine zimekosa matumaini, wanadamu wengine hata wakiwa na fedha hawana tiba. Ninaomba kwa jina la Yesu, kila mmoja wao ukamwezeshe kuchukua hatua ambazo zinastahili kwa maombi, kwa neno lako, kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa kukuabudu wewe, ili ashinde na ashinde majaribu yaliyoko kwa wakati wa sasa. Na nataka kuamini Baba, umesikia na utawajalia watu wako kupata nguvu na kuendelea mpaka wakamilishe vita hii. Mpendwa, usiku wa leo, Jehova akubariki na uwe na usiku wa neema, usiku wa ujazo, usiku wa kusimama katika kweli. We are coming out of this in Jesus' name. May the Lord bless you and have a good night. God bless you.